Online TV.
Jina naitwa Josephat Joseph Mkombachepa, ni mwenyekiti wa chama cha wachimbaji madini mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, DACOREMA. Leo hii tulikuwa na ziara ya wageni kutoka China ambao wamekuja kukaa kikao kifupi kujadili kuhusu maendeleo ya sekta ya madini. Tumeongea nao, wanatoka Jiangxi China, wamekuja kuonana na wadau mbalimbali wa madini hapa Tanzania. Wamekuja hapa, tumeongea nao kama DACOREMA. Tulikuwa na bodi ya DACOREMA na kamati tendaji ya DACOREMA. Kwa hiyo tumeongea kibiashara na tutakuwa na mkutano wa pamoja tukishirikisha watu wa wizara, watu wa STAMICO, Tume ya Madini, CTI na wadau wengine wote ambao tumeanza nao kuendeleza hii sekta ya madini. Na sisi kama DACOREMA tunadhamiria kufanya mapinduzi ya viwanda na tuko kwenye mchakato huo. Kwa hiyo asilimia 60 ya mazungumzo yetu tumelenga kwenye mapinduzi ya viwanda. Na wao wako tayari kutusaidia kwenye utafiti wa madini viwanda na madini mengineyo, ikiwemo na madini ya vito na mkakati, kwenda kusimamia rasilimali watu, kuanzisha institutions za kufundisha watu jinsi ya kufanya uchimbaji wa madini na uthaminishaji wa madini hayo. Na vile vile wamesema kwamba watatuunganisha na masoko mbalimbali ya nje kwa ajili ya kuuza madini yetu. Na mazungumzo hayo bado tunaendelea nayo. Tutakaa vikao vingi tukishirikisha Wizara ya Madini, Tume ya Madini, STAMICO na wadau wengine wote, ili sasa kuhakikisha kwamba Mtanzania huyu aweze kuyafahamu madini kama mataifa mengine wanavyoyafahamu madini na kutumia rasilimali madini kama alivyosema waziri wetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ya kwamba madini ni maisha na utajiri. Na hilo sisi tunalisimamia kama DACOREMA. Tunahakikisha kwamba msingi wa hiyo slogan ya madini maisha na utajiri inaanzia kwenye family level. Tutaanzia kuelimisha watu kwenye ngazi ya familia mpaka ngazi ya kitaifa, na tukiangalia tukijenga kabisa kwenye rasilimali watu.
Leo tumepokea wageni kutoka China, jimbo la Jiangxi Province, ambao wanadili na uchimbaji, utafiti, lakini pamoja na biashara kwa ujumla ya madini ya mkoa wa Jiangxi kule. Walichokuja ni kutafuta fursa za kufanya biashara ya madini wanaoweza kushirikiana pamoja na serikali yetu ya Tanzania, kutaka kujua fursa zilizopo ndani ya nchi yetu katika sekta ya madini. Kwa hiyo sisi kama DACOREMA tumefanya mazungumzo na kuwatambulisha baadhi ya madini mkakati ambayo serikali inapa kipaumbele, lakini pia kuwapa mwongozo wa nini cha kufanya endapo watakuwa wamevutiwa kufanya kazi hapa Tanzania. Tumekubaliana kwamba kwa jinsi wanavyohitaji kuna baadhi ya information ambazo tutaziandaa kwa sasa, lakini kabla hawajaondoka tutakuwa na kikao kingine cha pili kwa ajili ya kuwapa mrejesho wa kile wanachotaka kujua zaidi.
Naitwa Suleiman Msangi, ni mwakilishi wa wafanyabiashara ya DACOREMA. Tumefurahi kwa ujio huu wa leo. Kuna kitu tunajifunza nikizungumza kwa upande wa wafanyabiashara na wachimbaji. Hao wenzetu waliokuja leo kutoka Jiangsu ni muunganiko wa watu wa tasnia tofauti tofauti zinazohusiana na madini katika mji waliotoka. Wamekuja kwetu leo hii kwa nia ya kuangalia fursa zilizopo na waweze kuwekeza. Wito wangu mimi kwa wachimbaji na wafanyabiashara, wakati sasa umefika wa kutokukimbia mmoja mmoja. Tushikane na vyama vinavyohusiana na tasnia tulizonazo. Mfano kwa Dar es Salaam hapa DACOREMA ndio chama ambacho cha wachimbaji madini Dar es Salaam na Pwani. Kuweza kushikana, fursa kama hizi haziwezi kukufuata ukiwa uko barabarani.
Jina naitwa Mhandisi Sam Msasilo. Mimi ni makamu mwenyekiti wa chama cha wachimbaji madini wa mkoa wa Pwani na Dar es Salaam na Pwani DACOREMA, na pia ni mwenyekiti wa wachimbaji wadogo wa wilaya ya Bagamoyo. Kwa kweli leo tu faraja kubwa kuona kwamba sekta yetu ya madini inaendelea kupata picha nzuri ya mafanikio. Leo tumepata wageni kutoka jimbo la Jiangsu China, ambapo ndani yake kuna watafiti, kuna waendelezaji wa uzalishaji wa madini na Na pia kuna wachimbaji wa madini, na ujio wao hapa kwetu sisi ni neema. Sasa hivi kama tunavyojua slogan ya nchi yetu, tunaambiwa kwamba madini ni maisha na madini ni utajiri. Kwa hiyo kazi yetu sisi kama Watanzania ni kuhakikisha hiyo misemo tunaibadilisha, maisha yetu kwa wachimbaji madini yawe bora na tuweze kuwa na maisha mazuri na kupata utajiri ambao unaotokana na bidhaa ya madini. Zamani tulikuwa tujui kama hata mchanga tu ni pesa, hata hii dolomite ni pesa. Kwa hiyo sisi kama mikoa yetu hii hapa zaidi madini yetu ni ya viwanda, na viwanda vingi tunaona vinajengwa. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, naomba tuchukue fursa hiyo kuhakikisha tunapata hii bidhaa madini kuwapelekea kwenye viwanda na sisi tuweze kunufaika. Nashukuru sana na tusikose kutumia nafasi hiyo Watanzania wenzangu wote.